A'mari DJ Mona-Lisa kutoka from USA. Good.
Originally from Jamaica.
Jamaica. Gary Dansoman. Tayari? Tayari means ready. Tayari.
All right.
Habari za muda huu msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Karibu ZBC. Jina langu Salum Othman, naomba tuwe pamoja katika kipindi hiki takriban dakika 30 kuweza kujua yule mgeni ambayo niko naye hapa. Tutazungumza naye mawili matatu kuweza kumjua yeye ni nani, anatoka wapi, lakini kwa nini yupo Zanzibar. Kawaida ya kipindi hiki tunakuwa tuna wageni tofauti tofauti, ikiwa anatoka mbali kidogo ya Zanzibar, lakini akiwa anatoka nje ya Zanzibar, hata huko duniani. Lakini leo kipindi cha Karibu ZBC nimebahatika kupata mgeni kutoka mbali kwelikweli, kutoka Marekani, anaitwa A'mari DJ Mona-Lisa. Yeye ni mgeni wetu katika kipindi chetu cha leo, anatoka nchini Marekani, lakini ana asili ya Jamaica. Kwa hiyo msikilizaji wangu, nitazungumza naye kwa Kiingereza, lakini na wewe nitakutafsiria kile ambacho A'mari anakizungumza ili uweze kukielewa. You are most welcome, A'mari.
Yeah, I'm happy to be here in Zanzibar.
Anasema amefurahi sana kuwepo hapa na anamshukuru Mungu kuwepo hapa. You are most welcome, and this is called ZBC, Zanzibar Broadcasting Corporation. Okay?
Yeah.
So our programs is a guest. So you have to come here to see how you can impress other people to listen from far away. You came from USA to here. Namuuliza Mona-Lisa aniambie kwamba yeye ametokea mbali, lakini pia amekuja hapa kuzungumza na Wazanzibari, ajue kile ambacho kinapendezwa na Wazanzibari, lakini pia ye mwenyewe anaipenda Zanzibar. Mona-Lisa, for how long you are here now?
I've been here just for a few days, but I came to Zanzibar before, sometime last year.
Anasema atakuwepo hapa Zanzibar kwa muda wa siku 5, lakini pia aliwahi kuja hapa mwaka jana. Last year you came here for what? As a tourist to visit Zanzibar?
I came to be an ambassador for reggae music. I wanted to reach parts of the earth where reggae wasn't much, wasn't there much, and so I chose to come to Tanzania. Then I visit, yeah, yes, and then I visited Zanzibar and fell in love with Zanzibar.
As ambassador to... Okay. That's good. Anasema amekuja Tanzania, yeye ni kama balozi wa mziki wa reggae. Amefurahi kuwepo Tanzania, lakini pia anafurahia sana kuwepo katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu. You know, this is called the Spice Islands. Do you know that?
Yes, I was told that. Yeah.
Yeah, we have a cloves, we have cardamom.
Uh-huh. I'm actually supposed to visit the place where they make the spices and all that.
Where?
I was told about it somewhere in Zanzibar, like a plantation, something like that.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Mona-Lisa anasema kwamba amefurahi sana na atapenda aende katika maeneo ambayo kuna anapendelea sana Zanzibar, lakini pia anapendelea sana kuona viungo katika maeneo ambayo viungo vinapandwa kama hiyo mihiliki, mikarafuu na vitu vingine, na anafurahi sana kuwepo Zanzibar. Mona-Lisa, you can give us a just short history of yourself from Jamaica to USA. How come you're going to be originally from Jamaica, but now you are in USA? So you was born in USA or Jamaica?
Yeah, I was conceived in
Namuuliza Mona-Lisa tupe historia yake kidogo, kwa sababu yeye ni raia wa Marekani, lakini pia ana asili ya Jamaica. Atuambie basi kidogo ilikuwaje. Just give the story of it.
the Bahamas, and my mother went to Jamaica a couple of weeks before, it was time to give birth. She gave birth to me, returned to the Bahamas. So I was raised by my grandmother from 6 weeks old. And then I migrated to the U.S.
Okay.
at age 18.
So your mom, she got in the US when just soon to be back to you.
When she was close to giving birth, she went to Jamaica.
All right. Okay.
At 8 months pregnant, she went to Jamaica and she gave birth to me and then left me with my grandparents at 6 weeks old.
All right. In Jamaica.
Yeah, 6 weeks old.
Then,
And she returned to the Bahamas.
yeah,
I grew up with my grandparents, and then at 17 years old, she sent for me in the U.S.
to. Asante sana. Thank you so much. Thank you very much, Mona Lisa. Mona Lisa ametokea Bahama. Bahama wazazi wake wakaenda Jamaica wakati mama yake alikuwa ni mjamzito, takriban 8 months, pregnancy 8 months, katika miezi 8.
8 months pregnant.
Halafu hapo baada ya kufika umri wa miaka 17 aliondoka na wazazi wake ama alihamia nchini Marekani. Unaona jinsi watu duniani wanavyozunguka. Nafikiri Bahama ni visiwa vya Caribbean, Jamaica ni visiwa pia vya Caribbean, lakini wametoka hapo na kuelekea nchini Marekani. Huyu ndio mgeni wetu ambaye tuko naye hapa leo hii, anaitwa A'mari ama DJ Mona-Lisa. Kazi yake kubwa anajihusisha na muziki. DJ, when did you start the industry of music?
I actually started at 10 years old, because I came from a middle class family and my family didn't like me to mix with people of poverty.
Yeah.
They considered them to be low class.
No.
I saw otherwise. I saw beauty in them and happiness, and yeah, so I wrote my first song, The Ghetto Child, at 10 years old. I sat underneath a tree and wrote a song about it.
So you got started music when you was 10 years.
10 years old.
All right. So it means you start since you have been in Jamaica.
And yes, but before 10 years old, my grandmother was already training me in music.
Okay. All right.
She loved music, but she had gotten old, and so she trained me to recite on stage, to memorize stuff, to sing, to harmonize.
Your grandmom. Okay. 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 Okay.
She taught me everything.
Mona Lisa anasema kwamba mziki ameanza tangu na miaka 10. Alianzia kule nchini Jamaica, alikuwa na bibi yake, alikuwa anamfundisha kufanya mziki, kuimba, lakini namna ya kupanda juu ya steji, kuimba na vipi mashabiki wanaweza kufurahia na kushabikia vitu kama hivyo. Lakini mziki alianza mapema sana, lakini mpaka leo hii, labda tumsikilize, mpaka leo hii mziki amefikia hatua gani? Nafikiri tumeona historia yake kwa kifupi sana. Now it's almost more than 20 years you are in this industry.
Yeah,
Do you have how many songs do you have and how many albums do you have? And
I have four albums and I have over 80 songs right now.
Okay. Mona Lisa anasema ana albamu 4 zaidi ya nyimbo 80. Unaona jinsi gani anavyoweza kufanya mziki kwa kipindi kirefu na vipi nitamuuliza soko lenyewe la mziki likoje. What about the market of this music? So your market in US or in Jamaica or
No, internationally, I have my own record label.
okay, which company?
So, Phantom Fireworks Record Label Incorporated.
Phantom.
Yeah. So, we have other sources that distribute the music, such as CD Baby and Oris Music, and all those.
Okay. Okay. Okay, thank you. Mona Lisa anasema yeye ni mwanamuziki wa kimataifa. Ana nyimbo nyingi na ana lebo kabisa ambayo inamsimamia kwenye kazi zake za muziki. Kwa hiyo anaamini kwamba muziki ndiyo maisha yake. Na Mona, just tell me, your last year you came here, at the background there we talk about you came here for the recording of music in Zanzibar. Just tell me about this. The listener, they want to know.
It was a beautiful experience. I worked alongside Rico, and he was very encouraging.
All right.
He was very patient with me.
Yeah.
He introduced me to the music of Zanzibar, and he invited me to collaborate with him in the future.
So did you make a collaboration with him?
You know, not at that time because I had to go back and we wanted to make sure we did it right.
Okay.
So when I went back to the US, he kept in touch with me, sent me different beats from Zanzibar, and then we have to decide, who's going to write this verse, who's going to write that verse.
All right. Okay. Okay.
So we're working things out.
So you are under preparation for that.
Yes.
Alipokuwepo hapa mwaka jana, alipokuja alifika katika studio ya Island Records ambayo inamilikiwa na msanii wa Zanzibar hapa hapa anaitwa Rico Singo. Aliwahi kwenda pale akakutana naye, wakazungumza na wakapanga namna gani anaweza kufanya nyimbo pamoja, wakashirikiana. That song in it, which types in reggae or dancehall? You, when you
No, no, the songs that we intend to collaborate with are Zanzibar music, not reggae.
Not reggae, just the local music of Zanzibar.
Yeah, the music from here. Yes.
Good. Nataka kufanya mziki ambao atapata ile ladha halisi ya mziki wa Kizanzibari. Hataki kutumia mziki wa reggae. Anataka kutumia biti ama zile biti za Kizanzibari ama ala za Kizanzibari ambazo anaweza kuimba nyimbo kwa kutumia ala za Kizanzibari. Kama unavyojua Zanzibar mziki wake ni tarabu ya asili. Sasa tutaona yeye atatumia ala zile za mziki wa tarabu wa asili ama nyinginezo. Huko ndiko tulikotoka.
One of the songs we plan to do together is Nice Couple.
Okay.
Nice Couple. I think you should know it. He plays it a lot here.
Yeah.
We'll be a nice couple. In Zanzibar, in Swahili.
Okay.
Yeah, nice couple. I asked him what it.
So both language you got mixed in there.
Yeah.
Ni nyimbo ambayo anapendelea anategemea kufanya na Rico Singo. Ni nyimbo ambayo itakuwa ina Kiswahili na Kiingereza na nyimbo moja ambayo itakuwa ni nzuri sana. Mimi nitachukua pia jitihada hii ambapo ikitoka hiyo nyimbo basi nitakuja nayo hapa studio ili nije kuicheza hiyo nyimbo. Tatizo nini? I told them, the listeners, once your song is ready with Rico, I've come here to play with them.
Yeah, I love this song.
All right.
It's saying me and you will make a nice couple. It's so nice. The video is gonna be, you know, yeah.
Just good. All right, don't worry about that. Tumefika dakika ngapi? Tumefika dakika ngapi? Okay. Asante sana msikilizaji wa ZBC, karibu kipindi Karibu ZBC. Ni kipindi ambacho leo hii kama nilivyokuambia niko na mgeni hapa. Bahati nzuri ama mbaya sijui niseme hivyo, nazungumza lugha ya Kiingereza, kwa hiyo tunajaribu kuzungumza ili kile ambacho nakielezea na wewe ukipate kukijua. A'mari DJ Mona-Lisa ameshawahi kuja Zanzibar na anafanya ushirikiano mkubwa sana na studio ya Island Records ya Rico Singo ili kuweza kutengeneza nyimbo moja matata sana katika visiwa vyetu hivi vya marashi ya karafuu, na atatumia ala za Kizanzibari kutengeneza hiyo nyimbo. Ikiwa tayari, basi mimi nitakuja kuitoa hapa ZBC Radio na Spice FM ili muweze kuisikia. Okay, Mona Lisa, we see the African musician now. They're going far away in Europe or also in the US. You have met with any musician from Africa?
Oh, no, not as yet.
Yeah.
Because last year was my first time to Africa, and with the pandemic and everything going on, it's rather hard to travel to major countries right now, you know.
Okay. Okay, nilimuuliza Mona-Lisa amewahi kukutana na mwanamuziki yoyote wa Afrika kwa sababu sasa hivi wanamuziki wa Afrika wamekuwa wanatoka wanaenda kufanya muziki Marekani, wanaenda kufanya muziki Ulaya, lakini anasema hapana, hajakutana nao kutokana na mwaka jana alivyokuja, lakini pia kwa sababu ya maradhi yale ya corona na vitu kama hivyo, lakini atapanga kukutana na wanamuziki wa Afrika. So do you have any plan to meet with African musicians for the
Oh, definitely, because I love the style of music. I love the flow, and
Okay.
I find myself in African music. I've been gone for so long. This is the motherland. You know what I'm saying? So I'm getting in touch with my ancestral spirits and getting in touch back with myself.
Yeah.
I belong here.
That's good. Anasema kweli anaweza kutana na wanamuziki wa Afrika kwa sababu anapenda muziki wa Kiafrika, wanavyoimba, lakini pia wanavyocheza, na anajisikia kama ni Mwafrika kwa sababu anajiona kama mwenye asili ya Afrika kwa sababu ya rangi yake pia, lakini ndio mziki wenyewe wa Afrika unamfanya ye mwenyewe aupende zaidi. What about the types of music do you have done
I do various types of music.
in the USA or in Jamaica? That's In Jamaica we see there is a dancehall, there is a reggae that is very famous globally.
Well, for me, I do dancehall. I do compa, I do rhythm and blues, I do hip hop.
Hip hop.
So yeah, so and I also do gospel music.
Okay.
So I have a multicultural audience, and
Nilikuwa namuuliza Mona-Lisa mziki ambao anafanya. Kwa kweli anapenda mziki, anafanya dancehall, ni mziki ambao tunaujua sana dancehall. Reggae ni mziki ambao tunaujua vizuri. Ukisema reggae tunamjua Bob Marley. You know, here when you say reggae, the only the musician they know is Bob Marley.
Bob Marley, exactly.
Lakini pia Mona-Lisa anafanya mziki wa hip hop na mziki wa gospel, ni ule miziki ya kimungu ama ya kiroho. Miziki ile ya kiroho pia anafanya. Kwa hiyo tunaona jinsi gani amejikita zaidi kwenye mziki, kama alivyosema awali kwamba ana album karibuni 4, nyimbo takriban 80. Kwa hiyo utaona jinsi gani anaweza kuwa mwanamuziki amejikita zaidi kwenye muziki wake ama kwenye kazi yake. Mona-Lisa, you know, when you talk about the music, it does your work.
Yes.
So the market of your work, I mean your music, how do you get I mean the market of it during the performance?
Mm-hmm.
I mean the show, I mean you sell your single or your album, how?
Mm-hmm. Oh, everything is mostly done on the internet because it's new technology.
Okay.
The first thing I did was to build a relationship with the people online and form a fan base.
How on internet? How can you make a business on internet with your music?
You have to build a fan base, and let the audience get to know you.
Okay. Uh-huh.
And as time goes by, you introduce your music to them.
Uh-huh.
And what I did, I incorporated a reality show to show my journey.
Okay.
So while I'm in the recording studio, my fans are there with me. They're watching everything.
Through online.
Yes, I'm here in Africa. My fans, right now they're watching me on Instagram.
Now you're live here.
Yes, they're with me everywhere I go.
That's good.